Matumizi ya pesa kwa Rayvanny tangu amejitoa WCB sasa hivi yako juu sana kiasi kwamba watu wanajiuliza bwana kwamba maybe zile asilimia kadhaa zilikuwa zinamkandamiza mshikaji wetu. Kuna pombe ya milioni 5 hapa tuko nayo, nitakujuza pia story hiyo, lakini pia fahamu kwamba Vanny Boy sasa hivi amekuwa ni mzee wa bata mingi sana. Juzi pia tumemwona akiwa Serengeti. Nafikiri kwa mara ya kwanza tangu amejitoa WCB ndio nimemwona Rayvanny akifunga safari kwenda ku travel sehemu kama hizi hapa hizi kwa ajili ya kuangalia utalii wa TZA, kupumzika na vitu kama hivyo hapo. Si unajua ukiwa CEO, kwa hiyo kuna vitu inabidi wewe unavifanya kidogo ku refresh mind. So ni vitu ambazo zilikuwa hazionekani kwenye maisha ya Rayvanny pale ambapo alikuwa msafiri, lakini sasa hivi bwana anatumia pesa sana mshikaji wangu. Lakini pia story nyingine nimeona Vanny Boy akimwaga mipesa kibao kule Songea. Jama hatari sana. Hasa kuna party ambayo imefanyika siku za hivi karibuni hapa. Moja kati ya story kubwa sasa hivi ambayo ina make headline kutokea kwa Vanny Boy ni hii pombe ya milioni 5.8, yani ni gharama ambayo hii pesa imetumika tu kununulia mvinyo, anaitaga hivyo. Hivi kwa mara ya mwisho wewe na mshikaji wako mlivyotoka out au wewe na bosi wako tufanye, yani ni pombe, kama ni pombe maybe ama kinywaji cha gharama ambacho nakumbuka bosi wako aliweza kuafford akakununulia mpaka ukashtuka, ilikuwa ni kinywaji gani? Ama ilikuwa ni mvinyo? Basi ilikuwa ni mvinyo upi? Bwana. Kupitia pia kwa Instagram ya mtaalamu wa majengo Bilevo Bar aliweza kutupostia clip ya video ambayo ilimwonyesha Rayvanny akiwa anashangaa baada ya kuuziwa kugharamia pombe vinywaji tu bwana kwa kutumia milioni 5.8. Yani unajua hii milioni 5 point kadhaa hizi ni vinywaji ambazo wewe ukienda hata kwenye harusi zetu unakuta kwenye kamati pale, harusi zetu hizi tunazijuaga, yani kamati vinywaji vimetumika kama laki ngapi tu hivi, yani ikizidi sana watu wamekunywa wamelewa umo ukumbini, kreti ngapi kwa mfano milioni 1. Lakini Vanny Boy hii imekuwa si pesa tena kwake sasa hivi. Risiti nafikiri imeweza kupostiwa pia hapo ikionyesha pia kwamba pombe imeweza kununuliwa kwa shilingi milioni 5.8. Sema cha kuchanganya hapa ambako kitu ambayo haitonifanya ni confirm sana taarifa yangu ni juu ya hii pombe, ni juu ya hii tungi kwamba ziko taarifa zimetofautiana kwamba ni pombe moja kichupa kidogo kili ambacho aliweza kukitumia Rayvanny na washikaji kilikuwa kinauzwa milioni 5.8. Sijajua kuhusiana na hilo cause niliona kuna namna alitamka Baba Levo ikanishtua kidogo kwamba du, pombe gani hii? Lakini taarifa nyingine, kwa sababu nimekuambia zinakanganya hizi, ziko zimemix kidogo. Nyingine inadai kwamba ni gharama za pombe zote ambazo waliweza kuspendi ndio ziliweza kutumia hiyo milioni 8.5.8. Maybe kwenye maisha yako pia una kauzoefu kako, unajua pia kuna zile tungi zinauzwaga mpaka milioni 8 chupa moko, unaweza ukanijuza pia. Mimi sio mtaalamu sana wa mivinyo, sema nimependa kile ambacho mashabiki wa Rayvanny wamesema. Wengi wameandika chini kwamba sasa tunakuona mtoto wetu vile ambavyo wanalitawala jiji, unajua zile yani kujiachia, wewe kujiachia, jamaa inafurahisha sana. Sema inawezekana pia zile asilimia kadhaa zetu pale zilikuwa zinatunyonya sana, tukawa tunashindwa like that. Lakini Vanny Boy bwana, tangu hata yuko pale alikuwa ana enjoy sana pesa, ila baada ya kuwa CEO sasa hivi anachoma sana magari blaza yetu, choma nyumba mpaka zielewe. Nimesikia pia kuna movie nyingine inakuja, sijajua tunaenda kuchomewa kitu gani, maana tulichomwa nyumba, nyumba ilichomwa, lakini pia ikaja kuchomwa gari. Unaambiwa ile imechomwa mle ndani ni crown moja, ni crown ya Ruteza ile pale, I think ni crown imechomwa crown nzima kabisa ambayo yani ukitekenya inakupeleka inakusafirisha kabisa kutokea Dar es Salaam kwenda Mbeya kule Unyakyusani kwa kina Vanny Boy. Lakini pia hivi ndivyo wameamua kufanya, so si hatuna doubt, kwa sababu mwisho wa siku wanajua kwa nini wanafanya hivyo bwana. Sema nikuruhusu pia kuzungumza na mimi kwa kuniandikia jumbe zako hapo town. Unaweza kuniambia pia kushare na mimi beautiful day yako hii hapa Sunday, Jumapili fulani hivi ambayo inapendeza na inavutia pia. So nitaenjoy pia kama utaniandikia chochote sasa hivi, cause niko hapa kwa ajili yako. Wakati mwingine pia nafikiri itakuwa fresh fresh sana. Hii hapa ni fresh na beautiful Sunday kutoka Hot Chamber. See you next time.
Star.